Bima Pub, urahisi wa maisha.
Huyo mama alikuwa mjasiriamali, tulikuwa tunauza naye vizuri, lakini siku ya juzi akasema kwamba leo siji sokoni, kuna tatizo ni nini? Najisikia kama ninaumwa, ila hizi hapa dagaa na wachambuliaga wateja utawauzia wakijia. Na kweli wakawa wameijia, nikawa nimewauzia. Siku ya jana na penyewe wakawa wameniletea, penyewe nikawa nimewauzia. Akasema leo nitafanyaje? Nitapata mzigo, tunapataga Buseresere. Basi leo nimeenda kweli asubuhi Buseresere sijamuona. Nimefika pale Uchanjani, nimeanza kuweka hapo mzigo sijamuona. Baadaye sasa nikaanza kupangeje sasa huyu mama mbona leo hajaenda, kwa shida ni nini? Ndio nikapanga nifanyeje, ikifika muda wa saa 7 wateja wametulia, nije nimuone kwa nini hajaja huko sokoni. Maelezo yangu ni hayo. Baadaye nimekaa sasa humo sokoni, akaja mama mmoja kama mimi ndugu yake, na nilikuwa nakaa naye ukaribu. Una taarifa gani na Naomi? Nikasema hamna, sina taarifa. Unajua Naomi sasa hivi hayuko duniani. Nikamkataza kweli, nikamsonta mkono kwamba wewe acha kuongea hivyo, sinakwambia ukweli, Naomi hayuko duniani, amefariki. Kuna tatizo ni nini? Amejinyonga. Kweli nikaja, nilipofika hapo katikati hapo kweli nikaishiwa nini nguvu, jinsi nilikuwa naishi naye, kabidi tu nikae nitulie kwanza, nikaanza kulia hapo. Baadaye nikawa nimefika tena hapo nakuta watu wamejaa, kweli sikuingia. Mimi taarifa yangu ni hiyo, lakini alikuwa na shida yoyote.
Imekuwa leo kwenye majira kama ya saa 4 na inaelekea saa 5 nilipata simu kutoka kwa mama ambaye ni jirani yangu akiniomba nije hapa nyumbani kwake, kuna tatizo. Tatizo nilipomuuliza tatizo ni nini, akasema njoo, kuna chumba, kuna mpangaji wangu kajinyonga humo ndani amefariki. Mimi nilikuwa kwenye ujasiriamali wangu nikawa nimekimbia, nimerudi kuja kufika hapa kwa yule mama, nimekuta kweli ni kweli mlango uko wazi na yule mama kweli amefariki. Basi mimi nikaendelea kutoa taarifa kwa watu mbalimbali wakusanyike pahali hapa, maana kuna mtu amefariki. Watu wamekusanyika, nikapiga simu kwenda ofisi ya kitongoji. Ofisi ya kitongoji nimeipa taarifa, ikawa imewahi sana kufika. Mara tukapiga na tukapeleka taarifa jeshi la polisi kwa njia ya simu, nao walikuwa kwenye majukumu, lakini hawajapoteza muda mrefu wamefika hapa. Wamefika wakawa wameshauri wauchukue ule mwili waupeleke kwenda kuhifadhi sehemu ya usalama zaidi, na waendelee na shughuli za upelelezi ili kuona tukio hili limejitokezaje. Yule mama mule ndani alivyokuwa amejizuru, yule mama amejizuru kwa kufunga kamba kanguo aina ya mtandio na kikanga fulani hivi, ndivyo vilikuwa vimeunganishwa viwili vikafungwa kwenye kenchi karibu sana na kitanda. Ajawa amekanyaga kitandani, alikuwa kama vile magharibi mwake kalikuwepo kandoo kadogo, na navyoona kama mashariki ndiko alikokuwa ametizama, lakini mashariki kaskazini ilikuwepo stuli. Mkono mmoja umening'inia na mkono mmoja ulikuwa umekunjwa na umeegamia kitandani. Yule mama alikuwa ameachama tayari, ulimi ulikuwa umeshakuwa mweusi.
Baada ya kuzipata kweli, imefika kwenye tukio, tumeingia mpaka ndani, tukashuhudia namna ambavyo tumekuta kifo chake kilivyo. Ni kama alivyotoa maelezo balozi. Kati naingia mimi niliingia na mtendaji wa kata. Kweli mama tumemkuta yumo humo amekufa, lakini sasa amefungwa, nijifungia nguo mbili, moja mtandio, lakini kile kingine sijui ilikuwa ni kitenge. Cha ajabu sasa, alikuwa amepiga magoti mpaka chini, mkono mmoja wa kulia ndio ameegesha kitandani, ule mkono wa kushoto ndio ulikuwa uko hewani hivi. Tukio kwa kifupi tumeliona ni kwa hivyo, lakini inatusikitisha, ni la kushangaza kwa kifupi.
Siku ya leo majira ya saa 9 tumepokea mwili wa Naomi Mahalu ambaye ni mkazi wa kitongoji cha Lutozo kata ya Katoro. Mwili huu umeletwa na maaskari na inasadikika kuwa amejinyonga, lakini bado mwili haujaweza kupata utambuzi wa ndugu. Kwa hiyo taratibu zingine za kuweza kutambua mwili huu bado zinaendelea.
Kiupande wa dini, mimi ningewashauri tu kwamba kama una jambo lolote ambalo limekutatiza, ni vizuri sana kumshirikisha Mungu, kumwomba Mungu. Lakini pia sio vizuri kuchukua jukumu la kujiua, kwa sababu unaiua nafsi ambayo Mungu ameiumba. Kuua nafsi yako tu bado ni kosa. Kwa Mungu ni dhambi kujizuru. Niwaombe tu hata kama pia kwenye jamii wote, hata kama una mambo yamekukuta magumu, usikae nayo moyoni peke yako. Mshirikishe rafiki yako, jirani yako, jamaa yako, mshauriane, atakutia moyo kuliko kuamua maamuzi magumu kama hayo. Ni dhambi kwa Mungu, lakini pia hata ni unaacha pengo kwenye jamii ambayo ulikuwa unafanya wewe unafanya uzalishaji. Ni hasara pia kwenye taifa letu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.